Haya bwana, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Anasema mimi ni mchezaji na ninafurahi kuwa hapa. Young Africans ni timu kubwa Afrika kama zilivyo timu nyingine, lakini kama kuna timu inanihitaji basi wakielewana na Yanga naweza kuondoka. Sawa Hiyo kauli kidogo umeipokeaje hapo ulipo? Wewe mwana Jangwani, umeipokea kwa mikono miwili au kwa mkono mmoja au ndo kishingo upande? Dili hizo bwana. Na mchezaji mwenyewe amekiri kwamba yeye atakuwa yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuondoka na kuangalia maisha mengine sehemu nyingine, ama kuweza kuona kuna changamoto gani mahali pengine. Kwa hiyo taarifa rasmi ni hiyo imetoka, ndakufahamisha kuhusiana na nyota huyo, lakini pia ameeleza kwa undani zaidi kwa nini kuhusiana na kauli hizo, ama amezungumza mambo mengi sana ya kumhusu mara baada ya ofa ambayo inazungumzwa au taarifa zinazozungumzwa kuhusiana na yeye kutakiwa na club moja kubwa hapa barani Afrika. Ukisubscribe utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, itakuwa ni mpango mzima. Ukishare pia na rafiki yako, mtu yote wa karibu yako, sio mbaya, kwa sababu wote mtakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafahamu kila ambacho kinaendelea, kila ambacho kina chukua nafasi. Unakumbuka, acha nikurudishe nyuma kidogo, misimu miwili sasa iliyopita, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika kikosi cha Jangwani, namzungumzia Heritier Makambo. Huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliisaidia sana klabu ya soka ya Yanga. Sasa mara baada ya Makambo kufanya vizuri, alionwa au aliondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga na akaenda nchini Guinea kule Horoya, ambako alienda kwa ajili ya kusakata kabumbu huko, na watu wakawa wanasema kwamba kocha wa kipindi kile Mwinyi Zahera ndiye ambaye alimuunganishia dili hilo, na akawa anasema kwamba Makambo alikuwa ni mchezaji wa Mwinyi Zahera, kwa hiyo Zahera alikuwa ni kama wakala wake hivi, kwa hiyo ndio maana ilikuwa rahisi kuweza kuondoka. Na Yanga ilipata fedha nyingi au ilipata pesa kupitia lile dili la Heritier Makambo kipindi kile walivyoweza kuweza kumuuza, na toka wamemuuza hawajampata mtu kama Heritier Makambo, kwa maana kuanzia ubora na vitu vingine vingi tu, na wanapambana sana kuweza kumpata mtu kama yeye. Sasa kiungo mkabaji ndani ya kikosi hicho hicho cha Yanga, namzungumzia bwana Mukoko Tonombe ambaye taarifa zake wiki hii zinazungumzwa sana za yeye kuweza kuhitajika na club ya Horoya, klabu hiyo hiyo ambayo anaichezea mchezaji wa zamani wa Yanga nchini Guinea kule, baada ya kuonyesha kiwango kizuri msimu huu mara baada ya Yanga walivyoweza kuweza kumsajili. Alitoka AS Vita ya nchini Kongo na alisaini mkataba wa miaka miwili na amekuwa na msaada mkubwa sana toka alivyojiunga na kikosi hicho. Sasa bwana kiungo mwenyewe Mukoko Tonombe amesema yupo tayari kwenda kucheza soka nchini humo, lakini kwa sasa anawachia mabosi wake kwa maana ya Yanga kuamua hilo kama watafikia makubaliano ya kimaslahi kwa pande zote mbili, kama watafikia makubaliano ya kimaslahi kwa pande zote mbili. Mukoko Tonombe mwenyewe amenukuliwa na taarifa hii ni kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la Mwanaspoti. Anasema hivi: mimi ni mchezaji na ninafurahi kuwa hapa Yanga, ni timu kubwa Afrika kama zilivyo timu nyingine, lakini kama kuna timu inanihitaji basi wakielewana na Yanga naweza kuondoka. Mimi ni mchezaji na nafuraha kuwa hapa Yanga, ni timu kubwa Afrika kama zilivyo timu nyingine, lakini kama kuna timu inanihitaji basi wakielewana na Yanga naweza kuondoka. Hiyo ni kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Mukoko Tonombe. Yeye sasa ndo muhusika. Sasa tumefahamu kutoka kwa muhusika, je, kama yuko tayari, kwa sababu watu wanaweza wakawa wako tayari alafu muhusika hayuko tayari. Yaani kama Unamshenga halafu hujui nani unaenda huyu mtu unayemsindikiza anaenda kumwoa nani kwa mfano yani. Kwa hiyo lazima uwe unafahamu. Kwa sasa Mukoko Tonombe mwenyewe kwa mujibu wa chanzo cha gazeti hili la Mwanaspoti amekiri kwamba yeye yupo tayari kuweza kucheza soka nje ya Tanzania, ila cha msingi ni makubaliano ya pande zote mbili yakifikiwa, basi yeye yupo tayari kuondoka. Na inaelezwa Horoya wamepeleka ofa ya dola 200,000 ambayo hii ni sawa na shilingi milioni 463 kwa klabu, na mshahara wa dola 9,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 20 kwa mwezi kwa upande wa mchezaji, kwa maana watamlipa. Hiyo ni ofa ambayo inatajwa kwamba Horoya wameweza kuweza kuitoa. Na kama ukifuatilia wakati Mukoko Tonombe amesajiliwa, taarifa zilieleza kwamba gharama zao yeye pamoja na Tuisila Kisinda zilifikia kiasi cha shilingi milioni 400 na hivi. Kwa hiyo kila mmoja aligharimu milioni 200. Hiyo ilikuwa ni kwenye masuala tu ya kuweza kusajili, kwa sababu walilazimika mabosi wa Yanga kuvunja mkataba na klabu ya AS Vita. Sasa Horoya nao wako tayari kuvunja mkataba kwa sababu miaka miwili bado hajamaliza Mukoko Tonombe, na Horoya amekuja na ofa ya dola 200,000, milioni 460, milioni 463. Hizi ni mara mbili ya dau ambalo Mukoko Tonombe aliweza kuweza kusajiliwa wakati akijiunga na kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo hapa ni swala la kimahesabu tu, kama Yanga ataamua kuweza kumwachia Mukoko Tonombe kwa bei hiyo, alafu wakatafuta wachezaji wengine wawili ambao watakuwa ni klasi, kwa sababu Mukoko Tonombe walimnunua kwa hizo fedha ambazo zilitajwa ni zaidi ya milioni 250 hivi, 200 something huko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama walifanikiwa kumpata Mukoko Tonombe na ni mchezaji mzuri, wanaweza kuwapata wachezaji wazuri kama Mukoko Tonombe wawili kama wataamua kuweza kuingia makubaliano ya kuvunja mkataba na mabosi hao wa Horoya. Tusubiri tuone bwana, uamuzi upi ama maamuzi yapi ambayo uongozi watayachukua. Mchezaji yuko tayari kwenda kuangalia changamoto sehemu nyingine. Big up kwa Amina Chipembele kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu pia big up kwa Nurdin Abdullahi Juma, anasema ukiwa Utopolo shida. Haya bwana da. Athman Almasi pia big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na pia big up kwa kila mmoja ambaye sijamtaja hapo, ila kwenye taarifa zitakazofuata wewe utakuwa pia ni zamu yako kuweza kupewa big up. Kwa kusubscribe basi utakuwa umejiunga na familia hii kubwa na kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Mimi nikutakia wakati mwema.